Membuchenge mama yenu, yaani nawaambia naenda kimya kimya bila muziki, manake sijui mara ngitia na muziki, mara video ishazuiwa, mara sijui nini. Sasa nazungumza na wewe unanitambia na miaka yako 40 ama 50 kwenye ndoa, eh? Umekaa miaka 40 50 kwenye ndoa, mume yuko upande huu, wewe uko upande ule, ama muko nyumba moja, lakini mwanamume chumba chake, wewe chumba chake. Hiyo si ndoa, hiyo ndoano. Musitutambie kuwa nyinyi mumebobea na mumekaa katika ndoa miaka mingi. Ndoa yenye masikizano na maelewano ni ndoa ya pamoja pamoja, bampa tu bampa, isiyokuwa na misukosuko. Urongo, kuna ndoa ambayo ina misukosuko, Membuchenge. Ndoa zote zina misukosuko, zinapanda na kushuka. Yaani unaambiwa ndoa inataka ustamilivu na uvumilivu, lakini ilikuwa enzi za babu na kina nyanya wakistamili na kuvumilia, lakini enzi zetu tunanyongana. Anaposinywa na wewe tu anakunyonga. Yaani wewe asikize maneno, usiangalie lipstick yangu bwana. Nafanya kwa raha zangu, nafanya ninavyotaka. Nazungumza naye mtoto wa kike jamani, eh? Mapenzi yanapokupatia alama nyekundu ama kuonesha bendera nyekundu, sepa. Yaangalie mapenzi ya leo, mtoto wa kiume na mwanamke uliokuwa naye mliposhikana alikuwa anapinda mgongo hivi, hapindi mgongo tena, eh? Kuna nini? Kuna kasoro gani anayo aliokuwa akikufanyia, akijipurukusha, akifanya hivi? Siku hizi hana habari, hana habari na wewe unaingia unkuja hukuja. Sasa ndoa hiyo ndoa ya nini hiyo? Ya kila mtu na mumewe, mumo ndani ya nyumba, lakini kila mtu ana hamsini zake. Mume yuko chumbani na misimu, wewe mwanamke labda uko kwenye kompyuta ama una yako unayoyafanya. Sasa hiyo ndoa ndoano jamani. Ndio mimi nikazungumza kwenye ile video yangu nikasema, jamani, msiwalaumu kina chura wale kina chura na ruka ruka chura, yani msiwalaumu, manake watu hawataki kuishi katika mapenzi ya upumbavu na ndoa za kijinga na ndoa za kutaka kuwaridhisha kina mwafulani. Wewe wataka kuketi ndoa ya miaka 40 kwa kuwa nkitoka kina Membuchenge utasema sisi kusema ni maajaliwa yetu. Kwanza unapokuwa katika ndoa ya miaka 40 kwanza ndo tunasema vibaya sana. Kwa hivyo usitake kufanya mambo kwa sababu wewe ama unaumia katika ndoa kwa sababu unataka kuniridhisha mimi. Umrongo. Jiridhishe wewe mwenyewe. Oh, kumbe ndoa iliisha kutoka mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Wewe unkaa tu una meza subili, yani unakula uchungu, eh? Unastahimili kwa sababu binadamu watasema. Ndoa kama ni chungu sepa. Mwanamume yule mlipendana kwa raha, mwanamke yule mlipendana kwa raha. Unapomwona mwanamume yule hakufanyia alikuwa kufanyia mwanzo, yankuwa ni makuruhu, wewe you're not a priority tena kwake. Mwanzo mwanzo alikuwa, "Ay bibi, unajua nilikuwa nikutana na kina Mose lakini imebidi ni cancel kwa sababu wewe ni muhimu sana." Kesho ankuja mwida anchon, vipi bibi? Ah, nilikuwa lazima nikutane na kina Moses bwana. Kina Moses ni watu muhimu sana katika maisha yangu. Ulikuwa kama kina Moses si muhimu hivi, waambia kina Moses ni watu muhimu sana katika maisha ya mume wako. Wewe kwisha. Kwisha, wewe kwisha. Kama una vitoto wewe linda vitoto vyako. Kama hujazaa ndio mwanza wewe, ondoka bado kama wewe ni mdogo. Na usidanganye hata kama uzeeka nenda. Hii roho haina mwenziwe jamani. Yaani kwenu umeishi kwa raha, unaolewa mwanamume anakusononesha, anakusikitisha. Ama unakaa na mwanamke humwezi, anakusonona, anakuchua mwanamke na hutaki kuzungumza, untulia kwa sababu akina fulani wanasema unajua tulioa wakati mmoja na kina baba Jimmy, na baba Jimmy na mama Jimmy wamekaa tu vizuri. Sasa hata mimi nikiondoka katika ndoa yangu watu watasemaje? Watu kusema sisi ni ila yetu, watu kusema sisi tunapenda. Yaani uone kwanza mimi nimeingia katika mtandao kuwasumbua, yaani kusema tu maisha ya watu yasionihusu. Ndio furaha yangu mimi. Napenda kuambia na kuwagotagota jamani, eh? Mapenzi ni yale ya baby mwanzo mpaka mwisho, lakini ukiona baby.
Kwisha basi, wewe pia kwisha, ijapokuwa nao pia ngumu kupata mapenzi hayo. Nani alituroga sisi Waafrika? Mzungu asikudanganye, mzungu ana mapenzi ya baby mpaka dakika ya mwisho, na ikifika kuwa baby haingiliani, wazungu waenda kunywa kofi pamoja, waenda dina, ombe jamani, mimi na wewe sijisikii tena na wewe. Yaani wanaachana kwa uzuri, manake lile penzi la baby linkwisha, libakia baba. Afrika tulirogwa na nani? Ukianza na baby wangu, sweetheart, honey, darling, ukianza muna moto, dakika ya mwisho, Relay panti kijiti akishiki kidena. Yaani nkuwa sasa misukosuko jamani. Aliyetoroga kina nani jamani? Sijasema kuwa wewe leo hii bwanako akija nuna ukimbia uenda kwenu. Sijakwambia hivyo, lakini wewe mwenyewe wajua mumeo mlipoanzana ilikuwa vipi na hapo mpofikishana ilikuwa vipi. Maanake tuna ule upumbavu wa kusema kuwa mi nakaa sababu watoto wangu. Wanaokaa sababu watoto wao ni wale wanawake wavivu wanaopenda kupewa, wasiojituma. Sasa wale ndio hukaa, manake hawana namna, hawawezi kufanya chochote. Sasa wale hukaa, lakini wewe una kazi zako na kila kitu, uweza kulipa bills zako. Ni ujinga gani? Ni upumbavu gani huo unakufanya ukae? Baba nani, peleka mtu kotini aangalie watoto wake. Unakuta kujilazimisha katika ndoa. Ndoa ya nini hiyo? Hatuonekane kwa kwenye ndoa, ndoa ndoano kwenda. Sasa mi nasemaje? Hii video yangu ikikupendeza wewe ishare, huikukupendeza hii video yangu kaa ndugu yangu. Na unaposema yule naye mtu mzima ovyo, mtu mzima ovyo mbewe na babako na familia ya kwenu, hapo usilete depression katika mitandao ya kijamii. Hatutaki depression, huku ni raha. Mi ndo Membuchenge mama yenu jamani. Kama hujanifollow Instagram wachelewa wewe huko. Membuchenge mama yao, hakuna kama Membuchenge mama yao. Niko juu, niko juu kileleni. Chuu. Sasa hii lipstick yangu kama si ushari ni uchokozi. Sasa mi ninajipaka nini? Lakini kusema ule ukweli, sasa haya yanihusu mimi. Sasa wewe atakuumisha kichwa, lakini hutopata jibu. Hii ni lipstick ya ushari na najisikia kujipaka, na mtu yote hakuna paka anaweza kusimama kaniuliza. Nawapenda sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Thanks for watching guys. Bye. Hebu mshare hiyo video ya mama iende. Mama amerudi. Na muziki si muziki peke yake. Muziki sitaki, manake siku hizi nao wananikanyagia. Anyway, kwaherini, muwe na siku njema. Mungu awabariki na nawapenda sana. Bye.